Tangawizi ni kiungo kinachotokana na mizizi ya mmea wa tangawizi, zao ambalo hustawi sehemu nyingi duniani na kutumika kama kiungo katika vyakula mbalimbali, dawa kwa tiba ya magonjwa ya binadamu na wanyama, na pia kiambato muhimu kwenye vinywaji mbalimbali. Mmea huu unafanana na binzari ikiwa bado haijamenywa maganda yake. Zao hili lilianza kulimwa katika nchi za Asia, Afrika Magharibi na katika visiwa vya Caribbean. Kwa hapa Tanzania, tangawizi hulimwa zaidi katika mikoa ya nyanda za juu kusini na baadhi ya mikoa kama Kilimanjaro, baadhi ya maeneo ya mkoa wa Manyara, Morogoro na kwingineko. Tangawizi ni zao linalotumiwa na walaji wote ulimwenguni. Hii inatokana na baadhi ya watu kutambua faida zake kilishe na kitiba. Ikiwa kama bidhaa inapatikana nchi nzima kwa bei nafuu kabisa na kila mtu mwenye uwezo wote wa kiuchumi anaweza kununua, aidha kwa kipande kimoja, fungu au hata kwa kilo. Mmea huu unaweza kuonekana kama wa kawaida na watu kutumia tu kama mazoea, lakini kiungo hiki kinaweza kutumiwa kama dawa. Kiungo hiki huweza kutumika kikiwa kibichi au kimekaushwa na kutengenezwa katika mfumo wa unga. Faida za tangawizi kilishe. Tangawizi ikichemshwa na maji na kuongezwa sukari hutoa kinywaji ambacho ni kitamu na chenye ladha nzuri sana. Baadhi ya watumiaji hupendelea kuongeza asali, vipande vya machungwa au limao ili kuweza kupata ladha nzuri zaidi. Vilevile hutumika katika utayarishwaji wa vinywaji vingine viwandani kama soda, chai, kahawa na kadhalika. Pia tangawizi hutumika kama kiungo muhimu cha kuongeza ladha kwenye vyakula mbalimbali kama biskuti, mikate, keki, nyama na vingine vingi. Faida ya tangawizi kitiba. Moja, utomvu unaotokana na zao hili umeonekana kusaidia sana katika kuondosha maumivu sehemu mbalimbali za viungo vya binadamu. Unapochua utomvu huu mara mbili kwa siku sehemu zenye maumivu, huweza kuondosha maumivu mbalimbali haraka. Kwa mfano, maumivu ya misuli, magoti, maumivu ya kichwa na kadhalika. Mbili, ukinga na kutibu kuwashwa na kukereketwa koo na ugonjwa wa mafua ya sehemu ya juu, yaani upper respiratory tract infection. Tatu, tafiti mbalimbali ulimwenguni zimethibitisha tangawizi kuwa na uwezo mkubwa katika kuondosha homa za kutapika na kizunguzungu, yaani motion fever, kwa wasafiri wa vyombo mbalimbali baharini na nchi kavu. Nne, tangawizi huondosha kichefuchefu na kutapika kwa akina mama wajawazito na hata kwa wagonjwa wanaofanyiwa operation. Inasadikika kijiko kimoja cha tangawizi iliyosagwa kinatosha kumuondolea kichefuchefu na kutapika mgonjwa baada ya kufanyiwa operation. Tano, tangawizi imegundulika kupunguza kwa kiasi kikubwa lehemu katika mishipa ya damu na kuzuia damu kuganda katika mishipa hiyo, hivyo kuzuia kutokea madhara ya kuziba kwa mishipa ya damu, jambo ambalo linaweza kusababisha maradhi ya moyo na kupooza kwa viungo vya mwili. Sita, tangawizi imegundulika kuwa dawa muhimu kupunguza au kuondosha kabisa maumivu wanayopata kina mama wengi wakati wa hedhi. Saba, tangawizi imedhihirisha kuwa na uwezo mkubwa wa kuponya haraka maumivu makali ya tumbo yanayowapata mara kwa mara watoto wadogo. Nane, katika baadhi ya nchi tangawizi inatumika katika kuhifadhi chakula kwa muda mrefu. Hii inatokana na ukweli kwamba ina uwezo mkubwa wa kuua aina nyingi za bakteria kama vile E. coli, Salmonella na wengine wengi ambao huharibu vyakula vyetu. Tisa, tangawizi ukihamasisha kimeng'enyo kiitwacho gastric juice kilichopo mwilini mwetu kufanya kazi ipasavyo, na hivyo husaidia kuzalisha joto la mwili ambalo huwapa nafuu wagonjwa wengi wa mafua na maumivu ya tumbo. 10. Watu wengi ulimwenguni hutumia mmea huu wa tangawizi kama dawa ya kuondoa harufu mbaya kinywani. 11. Tangawizi hutumika katika utengenezaji wa siki, yaani vinegar, ambayo huhamasisha hamu ya kula. 12. Nchini China wanawake wengi wajawazito hutumia juisi ya tangawizi ili kujiepusha na adha ya kutapika mara kwa mara, yaani morning sickness. 13. Tangawizi hutumika kama dawa ya kushusha joto la mwili na homa za mara kwa mara zinazosababishwa na malaria au mashambulizi ya bakteria na fangasi ambayo mara nyingi huchochea joto la mwili kupanda zaidi ya kiwango cha kawaida. 14. Tangawizi husaidia kushusha presha ya damu mwilini, yaani hypertension, kwa watu wanaosumbuliwa na presha ya kupanda. 15. Tangawizi hutumika kupunguza maumivu yanayosababishwa na matatizo ya mawe kwenye figo. Vilevile hupunguza maumivu ya kibofu cha mkojo iwapo itatumika kuchuliwa kwa nje sehemu za mwili zilizo karibu na kiungo hiki. 16.
Virutubisho vilivyomo kwenye zao hili la tangawizi huhamasisha utendaji mzima wa vimeng'enyo mbalimbali katika usagaji wa chakula mwilini na kutuongezea hamu ya kula chakula. Matayarisho ya tangawizi. Tangawizi ikiwa imesagwa, mbichi au iliyopondwapondwa inaweza kutumika kama kinywaji kama ilivyozoeleka kwa watu wengi. Na rahisi ya kuitumia ni katika chai, ambapo inakuwa ni mbadala wa majani yale meusi ya chai ambayo yenyewe huwa na kafeini inayosababisha magonjwa mengi mwilini. Unaweza kutumia katika vyakula hasa nyama na mboga mboga nyingine. Pia unaweza kuongezea katika juisi fresh na kuleta ladha nzuri ambayo ni dawa pia. Lakini itabidi izingatiwe kwamba tangawizi isitumiwe kwa watoto chini ya miaka 2, itumiwe kwa watoto zaidi ya umri huo kuwaondolea adha kama vile za kuumwa vichwa, kichefuchefu na kuumwa matumbo. Dozi ya tangawizi itolewe kulingana na uzito wa mtoto husika. Dozi nyingi za dawa za mitishamba hutolewa kwa kulinganishwa na dozi ya mtu mzima kwa kilo 70. Hivyo mtoto wa kilo 20 hadi 25 hupatiwa 1/3 ya dozi ya mtu mzima. Kwa ujumla, kwa dozi ya mtu mzima huwa isizidi gramu 4 kwa siku. Ni vyema tukajenga mazoea ya kutumia dawa zitokanazo na mmea kama tangawizi kwa ajili ya kujikinga na tiba mbalimbali za miili yetu, kwa sababu licha ya kuwa zinapatikana kirahisi, pia si ghali na hazina madhara yoyote kwa afya zetu kama zilivyo dawa nyingi za viwandani. Ni hayo niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Asante.